Afisa wa magereza aliyenaswa akishiriki maandamano dhidi ya serikali amesimamishwa kazi kwa muda usiojulikana.
Naam, kwenye barua aliyooandikiwa na gereza la Kamiti, Jackson Kuria Kihara anasemekana kukosa adabu na kwenda kinyume na kanuni za idara ya magereza.
Na Ben Kirui na maelezo zaidi.
Katika siku tofauti za maandamano, Jackson Kuria Kihara alionekana akishiriki maandamano dhidi ya serikali. Kwenye picha hizi, Kuria alionekana akibeba mabango ya kumshinikiza Rais William Ruto kufanya mageuzi. Bango hili alilolibeba wakati wa maandamano, akipitisha ujumbe kuwa anashiriki maandamano kwa niaba ya waajiriwa wa serikali ambao wamenyanyaswa ila hawawezi kupaza sauti kwa kuhofia kufutwa kazi.
I felt that I was in a better position to demand justice kwa wale watu wenye walikufa wakidemonstrate peacefully wakati wa anti-government protest.
Na wakati waandamanaji walipovamia majengo ya bunge mnamo tarehe 25, Kuria alikuwa miongoni mwa wale waliokamatwa na kuzuiliwa. Kuachiliwa kwake siku chache baadaye ilikuwa mwanzo wa masaibu yake baada ya idara ya magereza kuamua kumsimamisha kazi kwa muda. Kwenye barua aliyoandikiwa na gereza la Kamiti tarehe 10 mwezi huu, Jackson Kuria Kimani anasemekana kuenda kinyume cha sheria za magereza. Hatua yake ya kushiriki maandamano ikilinganishwa na msiba wa kujitakia.
So I was being charged twice because on the previous day I was brought to committee kujibu mashtaka and 10th interdiction letter yangu ikakuja, and on the same 10th, yeah, I was charged, yeah, pale kotini, and there is no law that says I should be charged twice.
Kulingana na barua hiyo ya magereza, Jackson ataendelea kupokea adabu na nusu mshahara wakati huu. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.